Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Nimekuja hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kupeana elimu mbalimbali na kuendeleza na vipindi vyetu vya kupeana elimu. Dr. Chikalamoto ni bingwa wa tiba za asilia ambaye anashughulika na maradhi mbalimbali na matatizo ya kimazingira. Kama kuna mtu unapitia changamoto nyingi za aina mbalimbali, naomba uweze ukawasiliana na Dr. Chikalamoto. Nitakutatulia tatizo lako, nitakutatulia mambo yako, yatakwenda vizuri. Kwa hiyo siku ya leo ningependa kuwapa elimu ndogo. Unajua sisi wanadamu tunavyokuwa tunapambana katika mafanikio, tunakuwa ni watu wenye kuchukulia kwamba kila kitu kinakwenda kirahisi rahisi, kila kitu unapokifuatilia kinapatikana kirahisi rahisi. Naombeni kwa watu wale ambao mnataka kufanikiwa, jifunzeni kwa watu waliofanikiwa. Hata kama mnaweza mkawa mna changamoto za kuwafikia, hebu jitahidini kusoma zaidi, mjue kwamba watu waliofanikiwa wamepita kwenye changamoto zipi, kwa sababu kuna watu wengi wanakuja kuhitaji niwaonyeshe njia za kufanikiwa, lakini ni watu ambao hawataki ushauri wa kupita njia zilizokuwa ngumu na zilizokuwa na milima za mabonde. Ndugu zangu, rafiki zangu, mafanikio mengi ni yale ambayo lazima ujitoe. Hakuna mafanikio mepesi mepesi, hakuna mafanikio rahisi rahisi. Ili mradi tu mtu anakupitisha katika mafanikio, asikupitishe kwenye mafanikio ya kuua au ya kumwaga damu ya binadamu yoyote. Kwa sababu kitu kimoja nachotaka kukwambia, mafanikio yana changamoto nyingi sana. Mafanikio ni milima na mabonde. Unapopambana katika kufanikisha ili ufanikiwe katika kutafuta mali au kutafuta pesa, ujue kuna wanadamu nao wanapambana na wewe. Ujue kuna watu ambao wanapambana na wewe. Kila hatua unayopita ujue kwamba ile hatua unapovuka ujue kwamba tayari umeshaandamwa na umeshapigana na watu wengi. Kwa hiyo kitu kitakachokusaidia wewe ili uweze ukafika kwenye hatima ya mafanikio, lazima ukubali changamoto, lazima ukubali mapambano, kwa sababu adui wa binadamu ni binadamu, adui wa mwanadamu ni mwanadamu. Sasa watu hawapendi changamoto. Mtu anapoona kwamba bwana, mimi ninakueleza bwana, kuna changamoto hii, natakiwa upite njia hii, unaona kwamba ukilala watu wanalala na kuamka wanaingia kwenye mafanikio. Hapana. Hapana, mafanikio yana changamoto, kwa sababu hata mimi napokuja kukuelekeza nani njia za kupita kwenye mafanikio, ujue zile njia zina vichaka na miba. Usitegemee njia utakazopita zitakuwa hazina vikwazo, zitakuwa zina vikwazo. Kwa hiyo na watu wanaosababisha vikwazo za wewe kufikia kwenye mafanikio ni binadamu wenyewe na binadamu unaoishi nao wanaokuzunguka. Kwa hiyo hakuna anayepinga mafanikio ya mwanadamu mwenzake zaidi ya ni mwanadamu mwenzake. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kukatisha tamaa, ni mtu anayepambana na wewe. Kuna mtu ambaye anaweza kukuletea au sio changamoto katika mafanikio yako. Zipo changamoto nyingi sana. Zipo changamoto nyingi za kukukatisha tamaa wewe. Zipo changamoto nyingi za kuja kuvuruga mapambano yako, mafanikio. Na ndio maana watu wanapokuja kwenye kutafuta mafanikio, mimi ninachotaka kumuuliza, hayo mafanikio unayatafuta ukiwa mwenyewe, kuna mtu nyuma yako? Kwa sababu unapotoka kupambana, unaenda unamhadisia mtu. Unapomhadisia mtu, yule mtu atakukatisha tamaa. Hapa asipokukatisha tamaa, atakuambia vitu vya kukukatisha tamaa, au atakwenda ataona kwamba ukifanikiwa wewe, yeye atadhalilika, yeye atabaki, atakutafutia majungu. Kwa hiyo mafanikio ni yako wewe kama wewe, kwa sababu unapoweka wazi mapambano yako, ujue umejiweka uchi, ujue umetafuta wachawi mwenyewe, ujue umetafuta wapinzani kwenye maisha yako mwenyewe. Kwa adui wa mafanikio yako ni mwanadamu mwenzako mwenyewe. Ukikuta mtu ambaye anafurahia mafanikio yako, anayapalilia mafanikio yako, anayafagilia uwanja mafanikio yako, muheshimu sana, muheshimu sana, kwa sababu sisi binadamu ni watu ambao wa kukatishana tamaa.
Wa kuzimiana taa pale ambapo pana mwanga na kufanya mambo ili uonekane kwamba unachofanya si lolote si chochote. Kwa hiyo unapoenda kutafuta mafanikio, lazima iwe siri yako. Lazima uwe mtu mwenye kutunza siri, kwa sababu siri inakufanya wewe ndio uweze kufika kwenye ya kile unachokitaka, kwa sababu unapoongea kile kitu chako mtu anaenda kukutangaza. Ndio maana nakwambia hakuna siri ya watu wawili, siri ni ya mtu huyu mmoja, labda awe ni mtu ambaye ameapa viapo kwenye hiyo huduma, kwa sababu kama mimi nimeapa nikushughulikie wewe, siri yako itabaki siri yako, siri yako itabaki siri ya mkoba, na siri yako itabaki siri ya uganga. Kwa hiyo jitahidi kuwa ni mtu mwenye kutunza siri ili uweze ukafika kwenye mafanikio. Usiwe mtu wa kulopoka lopoka, usiwe kila mtu wa kufanya matangazo. Utakatisho sema hawa hawafai, huyu hafai, huyu hafai, huyu anakufaa, huyu anakufaa. Utakuta unapoteza muda, unaingia kwenye changamoto, unapoteza hata kile ulichokuwa nacho. Nafikiri umenielewa kwa ufupi. Kama utahitaji maswali mengine zaidi, kama utahitaji kuelewa ufafanuzi zaidi, naomba unipigie simu ya 0784994048 uweze ukatatuliwa, na uendelea kusubscribe hizi chaneli yangu uendelee kupata faida mbalimbali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.